Natumaini mko salama watazamaji wa DJ Fun 257, na leo tena kwa mara nyingine nipo na MB DOGG. Hebu wasalimie watazamaji wetu.
Yeah, bwana. Burundi moja au sio bwana? Mimi mwenyewe kwa mbali ujue Mrundi eh? Yaani kwa hiyo nawapa hala na niko Burundi kwenye moja na mbili au sio bwana? Nimekuja kuwakilisha, nimekuja kuangalia wadau wangu, tuko pamoja, ni hilo kubwa la kwanza. Yeah.
MB DOGG, toka uingie Burundi umepakutanaje?
E bwana, Burundi kama mkeka hivi yani busati unaweza kusema, ndio maana nipo tena na tena na tena na tena. Kikubwa ni afya na pumzi tu, Allah akijalia nitawezidi kuwakilisha, kwa sababu Burundi ni sehemu ambayo nimependezwa nayo sana, ndio mara nyingi nahudhuria. Kwa hiyo ni kitu nasema pako bien. Yeah.
Toka ufike Burundi chakula gani ambacho unakifeel unaona kiko sawa?
Nakula sana ugali wa muhogo na nyama za kuchoma. Unajua mchanganyiko wa miogo na mahindi huwa napata kitu kimoja. Nakumbuka mbali sana katika maisha yetu sisi watu weusi tumemix sana hiyo miogo. Kwa hiyo yani najiona kama vile niko kukaya kitu kama hivyo yani.
MB DOGG, nikisema zungumza na mashabiki wetu, mashabiki wako, na maanisha unapo akapela unajua kwamba ni MB DOGG kabisa.
Si kwamba tunaimba sometimes wanalia, hofu na mashaka ulipo labda unashare. Nisema waja Mnyamwezi nikakungojea, sema mami, sema lini utarejea. Eh, eh, hey, I love you ma, oh oh oh, I love you gang. Eh, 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 hey, I love you ma. Eh bwana, huyu Dogimani yule yule alipata matatizo kidogo. Kwa hiyo nimekuja kuchungulia tu Burundi.
Na tunataka kujua matatizo gani mpaka MB DOGG amepotea.
Yani
Unajua umeiti Burundi sana wewe, ulikuwa mtu ambao wanakupenda sana Burundi. Ulipotea ghafla. Tukasema mtu vipi?
bwana.
Maana unasikia msanii kidogo kashikasha okoka sasa hivi haimbi tena nini, amepata injili, amekata kuwa pastor, kitu kama hicho. Wewe umepotelea wapi?
Yaani mimi kama kuokoka ningeokoka zamani, kwa sababu hii kichwa imehifadhi vitu vingi sana vya mbinguni.
Ulivyorudi kwa sasa unahisi utatumia muda gani na changamoto gani ambazo uko unazipata sasa hivi kwa kurudi kwenye muziki wako ili uweze kurudi nafasi ambayo ulikuwepo?
Ndio maana niko Burundi napita, sijaanza hii tour ni ndefu, unajua nimepita Uganda, nimeenda huku nchi za kwetu mikoa mikubwa kama Mwanza wapi, nikaingia Uganda, nikachekecha, nikarudi, nikaingia tena Mwanza, nikaingia Burundi. Yaani nazunguka hivyo na maana, kwa maana natafuta site, unajua ngoma iliyokuwa imewamba sana ikipasuka inapasuka vibaya. Sasa kuiwamba kwake pia ni kazi. Ndio maana naanza kuchungulia. Kwa hiyo niko na watu kibao Burundi ambao nimeongea nao kama kina Ochu Vision ambao nimejaribu kuzungumza nao katika nani, wakasema sawa, tunaweza tukasababisha chochote, naamini wao wataniwakilisha vizuri katika moja na mbili kazi zangu. Na pia niko hapa kwa sababu ya kuweza kuonyesha mahusiano mazuri ambao walinifanyia before, kwa sababu kama walivyosema Burundi nilifanya show ilikuwa kubwa sana katika show zangu pia.
Aisee, nakumbuka kipindi tungali wadogo wadogo.
Palikuwa patoshi pale Saga kipindi hicho. Lakini kwa sasa pia watu washakuwa artist wengi, mziki ushachukua nafasi, umepanuka, vijana nimeona wengi, kuna mwingine nimemuita Kasuku, nimemuona afanya vizuri. Naamini kwamba gurudumu linafika mbali. Kwa hiyo wategemee kutoka na speed hiyo na uwanja huu ambao mpana umepatikana, tutafanya vizuri kuliko vile awali. Yep, hivyo.
Muda sio mdogo Burundi. Unavyoangalia wasanii wa Burundi, yupi ambao unaweza kufanya naye collab?
Wa Burundi karibia sasa wote wanafanya vizuri. Unajua mziki ni kile kitu ambacho nakisababisha watu wakakielewa. Ukiweza kubuni kitu watu wakakielewa, hata kama ulikuwa unaenda kushoto wenzako wanaenda kulia, ili mradi watu wameelewa. Hiyo ndio muziki. Unajua muziki ni mlindimo, watu wanashindwa kujua. Watu wengine wanaamini muziki ni kuimba sana au sauti kali sana. No, muziki ni kuchanga beat na sauti kupata kitu ambacho mtu kitamfanya refresh katika kusikiza kwake, au kimletea kitu fulani ambacho kitamfanya endelee kuwepo na mapafu yaendelee kuvuta pumzi vizuri. Huo ndo mziki. Kwa hiyo naamini kutokana na sanaa ambayo kila mmoja yuko nao kwa upande wake, naweza kusema wanafanya vizuri, kwa sababu zamani ilikuja walikuwa kadhaa kwa sababu sasa hizi naambiwa bwana huyu yule huyu yule, na kweli nikijaribu kusikiza kazi naona kweli hata upande wa production sasa hizi Burundi unafanya mziki maliza nani ma production, ma producer wanafanya vizuri. Hivyo naamini kwamba kitafanyika kitu kipindi hiki.
Management ambayo ulikuwa nayo awali ndio sasa imekushika mpaka sasa hivi au umebadilisha? Na naongelea management ambayo ulikuwa nayo awali na kwa sasa ni ile ile bado umebadilika au?
Nini? Management kwa sasa kidogo mimi nilitoka kwa management Na bahati nzuri au bahati mbaya, yule mkurugenzi wangu bahati mbaya au bahati nzuri kwa mipango ya Mwenyezi Mungu alimchukua Abdul Bonge, nafikiri watu wengi wanamjua, nikabakia na Tale, lakini Tale sasa hizi yuko kule Wasafi, ingawa tunazungumza, lakini pia peke yangu huwa na sasa hivi nafanya kazi kama mimi. Vitu vingine tunazungumza kwa sababu ni watu tulishatengeneza undugu, tumetoka mbali kwa mazungumzo hapo, lakini Dogg kama Dogg sasa hizi anasimama mwenyewe TZ kuweza kukamilisha mziki wake. Kuna watu kama kina QSJ Monda nazungumza nao, kina Magwaz Hussein na watu wengine tofauti tofauti wengi ambao najaribu kukaa nao kufanya vitu viende. Na pia kuna mdau yuko Burundi, naamini yeye akasema, bwana mimi nataka nikusaidie Dogg, nisimamie kazi yako. Nikamwambia sawa kiongozi, tutakaa tuzungumze, nikupe misingi na namna kama inawezekana tunafanya. Kwa hiyo inawezekana Dogg maana yani power yake au management au boss ambaye tamani akatoka Burundi alafu nikaanzisha mziki Tanzania, unakuja kwa wadau wenyewe na mazoezi mengine yanaendelea. Hiki ni kitu ambacho pia nimekifurahia kuona mtu kutoka nchi nyingine anapenda kazi yangu na anataka invest kwa sababu mimi nisonge, basi ninasema naipenda sana Burundi. Yeah.
Wewe ni msanii kikongwe Bongo Flava. Unavyoangalia kwa sasa wasanii ambao wapo na mapresenter ambao wamekuja, je, unapewa heshima kama msanii wa kitambo au wanakuchukulia poa?
Yeah, hii lazima Tanzania lazima wanazungumza wenyewe pia wanasema artist kwamba respect brother, umetutoa sehemu moja kutupeleka sehemu nyingine. Wana respect kama kawaida. Mtu unajua ambaye hana heshima hana heshima tu, hata kama hujafanya kitu anaweza sikuheshimu. Wapo, lakini sitaki kuwazungumzia, lakini asilimia ya watu ambao wamefanya vizuri wanaaminia na wananizungumzia tu vizuri. Hichi kitu kinanifanya nipo na naamini nitaweza kuwepo na nitafanya majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu na kuwepo na kutaka kwake, vitu vyote vitawezekana.
Mashabiki wa muziki mzuri wategemee nini kutoka kwa MB DOGG?
Ngoma kali tu, hamna kitu kingine. Dogg ni ngoma kali tu. Yaani naamini nitakavyotulia wale watu wa malavedave wa yani sijui nataka nisemeje, lakini kikubwa ni instrument. Ukipigwa biti ya charanga nitaimba charanga. Wakipiga biti ya zuku nitaimba zuku. Wakipiga biti ya mdumange nitaimba mdumange. Muziki ni beat tu hivyo, yani waamini hivyo. Yep.
Tunashukuru sana MB DOGG kuweza kutupa nafasi ya kuweza kuongea na wewe kupitia DJ Fun 257.
Thank you. Tuko pamoja. Eh bwana, watu wangu wa Burundi. Nafikiri mnanijua na mimi nawajua mnachokijua. Naamini mnachokiamini, napenda mnachokipenda, nitafanya kama mnavyotaka. Tuwe pamoja tu, naamini tukijenga ushirikiano tutatoboa kila kona ya dunia. One love, nawapenda sana.
Thank you.